Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona huyu jamaa anajiita ngaje Mkesi siu Mkisi siu nani huyu ambayo yeye anajifanya ni Mjaluo. Huyu jamaa si Mjaluo, huyu jamaa ni Mluhya, huyu jamaa ni Mluhya. Sasa hii anatuita goons kwa sababu tuna support William Ruto. Sasa hii sisi ni goon kwa sababu tuna support William Ruto. Sasa hii unatuita majina mbaya kwa sababu support William Ruto. Nikuulize bro, before uongee Wajaka vibaya, kwa sababu nyinyi Waluhya kwa TikTok hapo kwa social media kitu unaongea ni juu ya Wajaluo, Wajaluo, Wajaluo. Si ongea about Waluhya ambao ni watu wako. Wewe ni Mluhya, tunakujua wewe ni Mluhya. Ongea juu ya Waluhya. Ya pili, sisi ni goons kwa sababu sasa na support Wajaluo nini? Ruto. Nyinyi ambao sasa hivi mna support wa Gachagua, Gachagua ni malaika sasa hivi. Ni nini umepea Gachagua akakuwa malaika Wakikuyu wana support? Wale ambao wana support Gachagua sasa hii si ma shareholder, hawaiti shareholder. Wale ambao wana support Gachagua sasa hii hawaiti ma ukabila. Sisi ambao tuna support Ruto ndio sasa hii tunaita magoons, tunaita mathugs. Wacha tusikie vile anasema, ndio ni correct one by one. Hao Waluhya tutadili nao kwa TikTok kwa sababu ni kudress Wajaluo. Dress kabila yenyu. Jitetee kabila yako. Wewe kazi yako ni kuja kutukana kabila ingine na kabila yako unawacha. Hiyo si ni unafiki. Hiyo si ni uoga. Hiyo si ni kike. Wacha tumsikize.
Jaluo, Jaluo, Jaluo. Ah, nimetumia hata jina mbaya. Wacha nitumie jina mzuri. Magoons, magoons kwa sababu AKA Wajaka. Hiyo ndio jina.
Sawa, sisi ni magoons magoons. Angalia sura yako. Sura yako si goons. Sura yako si mwizi. Sura yako si mjambazi. Haya, endelea Mluhya.
Kwa hii serikali sisi tunaitwa. Haya, wacha nianze hivi nikisema hivi. Muone ile kitu ilitendeka, tuseme tuanze na Mbeere. Government ikaenda huko hivi ka spend, yani ikawapelekea miradi na ilikuwa tu by election. Ndio tumeenda Ol Kalou. Angalia vile government ime spend billions of money na yani maendeleo huko hivi, umeelewa? Mpaka wanapelekewa mattress, hizo magas, mpaka maboss, pesa, unaelewa? Haya. Sisi na wamepelekwa hizo zote na hawajapea government kura, si ndio? Lakini sasa sisi kwacha tukuje sasa kwa Wajaka. Wajaka sisi tunatumika kama nini? Only magoons. Angalia Kasipul, Kabondo. Angalia ile by election ilikuwa hapo. Nini manufaa gani tumepata kwa hii government? Ilikuwa tu ni aje? Waleta hapo ule mama wetu akapika akakaranga akakaranga tu mafishi mafishi, hiyo ndio development tulipata hapa. Alafu ikakuwa kuorganize tu magoons, yani sisi tupigane tu wenyewe kwa wenyewe, yani tunapigana mpaka wenyewe kwa wenyewe.
Haya, wewe mwenyewe una support one term. Umepata mattress. Wewe mwenyewe una support one times. Umepata gas. Wewe mwenyewe una support one times. Umepata stima. Wewe mwenyewe una support one term. Umepata viatu. Siwe pia iko the same na Ol Kalou. Siwe pia ni the same na Ol Kalou. Wao watu ambao wana support one term, kuna wengine ambao wako high class, kuna wengine wako lower class. Sasa wewe uko lower class, wewe uko high class kama mta one term. So Ol Kalou sasa iko high class, wewe uko lower class. Haya, una compare siasa ya Ol Kalou na Kasipul. Inaingiana wapi? Kasipul ilifanywa lini election yake? Na hiyo Kalou unafanyika saa hii kwa nini? So compare vitu ambavyo ilifanyika Ol Kalou na vitu saa hii na vitu ambavyo ilifanyika Kasipul. So unge compare na wale wakati wa hiyo wa Kasipul hizo tendeka huko. Unajui kama watu wa Kasipul walikula vizuri? Unajui kama watu wa Kasipul walikula vizuri? Na Kasipul sasa nani alikuwa anapingana nayo huko? Ilikuwa na UDA. Si UDA ilikuwa na shida na hakuna UDA alikuwa huko. Si ilikuwa ni ODM tu na chama za local. Haya, wanasema sisi tunatumia kupigana. Nyandarua si huko watu waliuliwa na huko kwa mkutano ya ule governor. Nyinyi hiyo on hizo si gun. Nyandarua watu wakipigana huko hiyo si gun, sio ni kupigana holy war ya Luoland unaona. Magari ikitukuliwa taxi hapa kwa Thika Road hiyo nyinyi uone. Hizo si magoons ya Wajaluo ndio unaona. Hii ndio nakwambia Wajaluo ambao Waluhya ambao wanajifanya Wajaluo ndio hao hapa. Waluhya ambao wanajifanya Wajaluo. Hii sura yako si sura ya Mjaluo, wewe ni Mluhya. Wacha kujifanya Mjaluo hapo unaongea vibaya. Ongea juu ya Waluhya. Tuendelee kusikize.
That's why nimesema si Wajaka. Kwa hii government tutatumika
Usiweke sisi Wajaka, weka wewe Mluhya. Wewe si Mjaka. Wewe si Mjaka bro. Weka wewe Mluhya.
Atatumika. Eh? Ruto ndio ana invest mali anaona at least anaweza pata kitu na bado hao wanamdisappoint. Sisi mali sasa sisi ndio tunasema sisi tutampea kura. Sisi ndio tutampea kura, si magoons. Mr. President Ruto, acha nikwambie, this is for you.
Jiite wewe mwenyewe goons kwa sababu sura yako ni goons. Sawa Mluhya. Jitetee kama Mluhya, wacha kutumia jina Wajaluo. Ya pili, Rift Valley na benefit nini? Na una support Ruto. Si lazima uanze na sadaka na nyumbani. Rift Valley na benefit nini una support Ruto? Aya, nyinyi watu wa Western, nyinyi Waluhya, unapinga Ruto, una benefit nini? Kwa nini unataka kubenefit kama Wakikuyu? Kwa nini nyinyi Waluhya hutaki kubenefit kama Wakikuyu? Yaani haoni matako. Sawa Mluhya, ukiongea ongea kumluya kwako. Tunawajua hapa kwa TikTok unajifanya wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluhya.
Sisi Wajaluo, ai nayo bana, count yourself out bana. Kama baba alisimama mara tano na sisi tukumpea kura. Last election ulishindia baba
Ukweli, wewe hukumpea kura, wewe ni Mluhya hukumpea kura. So ulipea Ruto. Wewe ulipea Ruto. Sasa hii pia wacha sisi pia tupee Ruto. Unaona hiyo kura baba kushinda nana, hiyo ndio Ruto amekujia. Hiyo kura ambayo hakuna, hiyo ndio Ruto amekujia. Amewacha hii ambayo iko. Tuendelee.
Over 200 sijui thousand votes. Unaelewa? Na sisi wenyewe Wajaka ndio tulifailisha Ogwambo. Ah, wewe stranger atakupeaje kura? Bwana Mr. President, it's high time
So unataka president afanye aje? Awachane na Wajaka washikane na Wakikuyu. Awachane na Wajaka washikane na Waluhya. Au washikane na nani? Wewe unataka Ruto sasa asikize nani? Au unataka Ruto support kila nani? Si umesema Central imemtoka. So unataka wache Nyanza pia atapata nini? Au unataka aje? Unataka tufuate Gachagua? Unataka tufuate Matiang'i? Unataka tufuate Sifuna? Unataka tupate nani? Kalonzo? Je, tutapata nini? Ambao tulikuwa nao na tukupata. So like election tulikuwa nao watu tulipata nini? Aendelee tukusikize.
Ukae chini kwa table yako. Sisi Wajaka tutakupea kura na nakwambia vizuri. Wajaka we are just, yani kwa hii government
Ongelea wewe, wewe hukumpea kura kwa sababu wewe si Mjaka, wewe ni Mluhya. Ni nini ambao unajua kwa Mjaka? Wewe ni Mluhya. Sema sisi Waluhya sitampea kura. Dress Waluhya, wacha kudress Wajaka hapa.
Yani vile umetuonyesha sisi tutatumika tu kama goons na umetumia kama goons. Hivyo tutakuwa tutakupigia kura. Umeelewa? Because no development ni hapo. Na ndio naona another thing, naona umenini unajifanya wewe ni fundi wa election.
Au kwa sababu tuna support Ruto sisi ni magoons. Kwa sababu tuna support Ruto sisi ni mabaya. Sisi tuna support Ruto sisi ni magoons. Sisi tuna support Ruto sisi ni mabaya. Kama wewe ni Mjaluo kweli. Wewe ujiangalie kwa kioo. So unataka tutafute Gachagua ndio tukue wazuri. Unataka tuende na move ya Gachagua ndio tukue wazuri. Tuongee tu ukweli. Si unasema tuongee ukweli. So unaongea juu yetu vibaya kwa sababu tuna support Gachagua Ruto. Hatuwezi kuwa kwa league moja. Si lazima tukue na opposition na ile na post. Endelea kuongea tusikie.
Wewe ni fundi wa election. Kumbuka fundi, hata fundi uanguka na mjengo yake na inaua mpaka watu wengine. Umeelewa? So kuna mafundi na bado kuna maguru. Hii election hii inakuja 2027, Ol Kalou imeshatufunza. Mr. President. Stop depending on us Luos. Tutakupea voice. Hawa Jaluo hawa kila saa itakuwa tu kwenda fishing na shughuli zingine. The best we can do in this government is being magoons vile umetuonyesha. Sisi the best Wajaluo wote, yani sisi ndio tu magoons. Hiyo ndio benefit tuko nayo kwa hii government. Ni yako leo.
So kulingana na umri yako na nywele zako white, hiyo age yako ya 55 au 45, umeamua kufungua video kuongea upuzi kama hii. Kama wewe ni Mjaluo, mtoto wako akiangalia atasema nini? Kama wewe ni Mjaluo, mama yako akiangalia atasema nini? Kama wewe ni Mjaluo, bibi yako akiangalia atasema nini? So hii umeona sana, umeuza video sana. So unafurahisha, umefurahisha Wakikuyu au umefurahisha Waluhya au umefurahisha Waswahili au umefurahisha kabila yani? So unajiita wewe Mjaluo, wacha tukuwekee bila unataka tukuwekee kwa sababu tunajua wewe ni Mluhya. So umefurahisha familia yako au umefurahisha bibi yako au umefurahisha watoto wako au umefurahisha watoto marafiki zako au umefurahisha mtu ambaye amekushikilia kamera au umejipea cheo. So mtu sahii ana support Ruto ni mashetani, wale na support Gachagua ni malaika. Hivyo ndio vile unaweka. Wale ambao wanaimba one term ni mashetani, wale ambao wanaimba two term ni malaika. Hivyo ndio vile unaweka. Wale ambao wanaimba one term Ndio wanajua. Wale ambao wanaimba two term ni wajinga. Hivyo ndio naweka. Wale ambao wanaimba one term ndio maprofesa na ndio wanajua Kenya. Wale ambao wanaimba two term ndio magoons. Hivyo ndio naweka. Oh, hii video umetoa kwa sababu gani? Umetoa kwa sababu ya pesa? Umetoa kwa sababu ya followers? Au umetoa kwa sababu gani? Ya siasa? Sasa wewe ndio Mjaluo mjanja kwa sababu una support Gachagua. Wewe ndio sasa Mjaluo mzuri kwa sababu una support Sifuna. Wewe ndio sasa Mjaluo mzuri kabisa kwa sababu unafuata Matiang'i. Wewe ni Mjaluo mzuri kabisa kwa sababu unafuata Kalonzo. Kweli nyani haoni matako. Ndio maana Mwenyezi Mungu amekupea sura kama hiyo. Unaita watu goons. Wewe mwenyewe umejiangalia kwa kioo. Wewe ni sura yako ni goons au ni mwizi? Ukiangalia kwa kioo, wewe sura yako ni goons au ni mwizi?